Yes, bana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Bana, leo tena kwa mara nyingine uko nami mtangazaji wako Kudra behind the camera akiwepo my big brother au my big shooter JM, bila kumsahau JR Brand, mmoja wapo wa members wa Mbavu TV. Bana, hapa TV yako janja zaidi. Fanya kusubscribe, like, comment, utakuwa umetisha zaidi kwa uhakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Na leo kwenye exclusive interview nikiwa naishi na Bishop Flade hivyo, ambapo ni msanii hapa kwetu ambaye anaitwa kwa jina la FRENXIO Mr. Walimwengu. Nakwenda kuishi naye kwa siku ya leo. Nakwenda kupiga story 1 2 3. Bana. Labda pengine leo unaweza kwenda kufahamu ile kidogo ambapo ulikuwa unaifahamu kutokana na FRENXIO na ile ambapo ulikuwa hujui, leo utakwenda kupata breaking news kutoka kwa FRENXIO Mr. Walimwengu. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Sure.
Unyama?
Sana.
Labda siku ya leo unaonaje kwanza?
Siku ya furaha sana, iko vizuri.
Ila naona umenawili siku hizi, labda sanaa sasa hivi ndio inalipa au vipi?
Mimi na yani maisha yangu tu yako vizuri. Unajua mtu ukiwa hauna stress, hauna mawazo, sijui nitapataje pesa, yani unapata pesa kwa muda ambao unautaka wewe. Yani huwezi ukachuka maisha magumu, hapana. Ndio maana nimenawiri.
Ukisema kwamba una stress ya labda pengine una mawazo ya kuwaza kwamba pesa utazipata wapi, labda tuseme kwamba sasa hivi unasema ambapo unapowekeza unapata kidogo kidogo.
Yaani mimi waga napata kila siku, napata pesa. Kila siku napata pesa.
Unapata pesa kwa mchongo wa mziki au vipi?
Tofauti na mziki kwanza, mimi nina vitega uchumi vyangu.
Tega uchumi. Labda tuseme ndio support imekuwa fit.
Upande wa support ni mziki huo, lakini nina vitega uchumi vyangu ambavyo vinaniingizia pesa kila siku.
Yes sir. Bana FRENXIO. Kwa jinsi ambavyo umeshaishi na Lilian Queen, labda kwa sasa hivi hapa lifestyle yake kwanza unaionaje vile kivile kwanza, na ushajifunza kitu gani kutokana na Lilian Queen?
Ipo vizuri kwa anawachanganyaga wanawake wengine.
Anawachanganyaje kwanza?
Anawachanganya wanawake na wanaume. Kwa ni mtu ambaye haelewekagi. Yaani ukimuelewaga Lilian basi wewe mwenyewe utakuwa hujielewi sasa. Yaani labda zile kujielewa utoe umuelewe mwenzako, lakini wewe utakuwa hujielewi. Yaani hadi uje muelewe hivi. Utakuwa mwenyewe hujielewi tena. Maana ni mtu ambaye haelewekagi. Kwa hiyo kumuelewa kwako, yaani kumuelewa kwako wewe ni ugumu sana kwa anawachanganya sana.
Yaani kianukuu maneno ya Iluxman, mtu ambaye sasa hivi hapo ambapo ametangaza kwamba bana mwanaume ambapo atatoka na Lilian Queen hapa ametangaza vita na amesema kwamba akigundua kwamba ni mtu fulani ambapo anatoka na Lilian Queen kama kimapenzi vile atakula naye sahani moja. Kitu kama na iko kwako, unaweza ukajikinga vipi kwanza kutokana na gisa ambapo upo kwenye mahusiano na mtu ambapo ana mwanaume mwingine?
Mwanaume gani brother? Iluxman.
Iluxman.
Si ndio ule comedian nani?
Iluxman sio comedian, ni mwanamuziki tu.
Ni comedian una ule nani kipindi wa Wanyaturu alikuwa anafanya muziki. Wao utaita nani walikuwa ni macomedian wanafanya muziki.
Alikuwepo comedian.
Yaani Luxman ni comedian kabisa. Maana ukisikia muziki wake usipocheka basi utakuwa una stress.
Kivipi kwanza?
Muziki wake unachekesha, ndio maana nimekuambia usipocheka utakuwa na stress.
Lakini tukiangalia Luxman ni mtu ambapo ana mashabiki. Ana mashabiki wengi hata sasa hivi tukiangalia anapiga show Kigoma nini.
Sema shukuru nimemuongelea, labda watu wengine waweza kwa wakajua Luxman ndo nani, Frank aliyemuongelea. Mimi sina tabia kuongelea watu kama hao, maana ni mtu ambao labda mwenyewe hajielewi. Kwa hiyo nikimuongelea hapa nakuwa namkuza. Kwa hiyo sio vizuri, lakini inatakiwa nimuongelee. Kwa hiyo Luxman sio mwanamuziki brother, ni comedian.
Ni comedian.
Ni comedian.
Anachofanya ni kama comedy.
So ni kama anafanyaga muziki wa comedian, maana wala Wanyaturu alikuwa anaimba zima za muziki ukisikia sio alikuwa anaimba Wanyaturu kwaya.
Wanyaturu kwaya.
Yaani ndio ile, yaani ukisikia vocal ya Lux usipocheka brother una stress. Lux ni mtu ambaye anachekesha. Ukisikia vocal zake unasema ala, mtu alikuwa anaimba kwenye simu, anaimba kwenye voroko. Kumbe yupo serious hapo. Promotion zake.
Iluxman unaposema kwamba ni comedian, tukiangalia Iluxman ni mtu ambaye washakutana na mastaa wengi wa hapo Dar es Salaam, wakina Chino Kid, wakina Nandi, hadi kwenye show anapiga show pale.
Sawa, anakutana.
Unaposema kwamba ni comedian tunakuwa tuelewi.
Yeah, kukutana nao sio eti kwamba ndo comedian anaweza kukutana na watu, atakutana nao. Kukutana na mtu sio eti ndo ukubwa. Kwa mimi nikisema labda nishakutana na Mario wazee wakaamini, sababu ni mtu ambao nilikuwa sinaga kwanza msanii mimi ni mtu ambao waga najiheshimu kwanza. Tulikutana na Mario nilikuwa nipo Dar es Salaam brother, mimi natoka Kariakoo napanda yeye anashuka. Kwa labda pale vile ingekuwa ni action ya Luxman. Eh, brother samahani, naomba picha. Brother mimi hizo pigo sinaga. Kwa hiyo Luxman ni mtu hivi yeye ndo wa kwanza kuonana na master pale Kigoma. Sio yeye, lakini wengi washaga onana naye, lakini anakuwa na ile shoba ya kuomba picha.
So
Wengine hatunaga hizo tabia.
tuseme kwamba zile picha ambapo tunaziona anakuwa na posti kwamba ni shobo. Sasa hivi FRENXIO, wewe ushaga date na wanawake wangapi kwanza kivile?
Ni wengi sana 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 sana.
Ni wengi sana. Kati ya hao ni yupi ambapo uliwahi kuachana naye mpaka sasa hivi hujamsahau?
Feti Kibebe.
Feti Kibebe. Labda ni moment zipi ambapo ulikuwa ukikutana naye mpaka kwa sasa hivi hujazisahau?
Tuachane na mada yake brother, turuke.
Tuachane na mada yake.
Turuke.
Tukiangalia Lilian Queen ni mwanamke ambapo ashadeti na wanaume kibao bro. Na jinsi ambapo ashadeti na wanaume kibao, Wengine wanakuwa wanamchukulia poa, lakini kwako ukisema kwamba ni mwanaume ambapo ni mwanamke ambapo anachanganya wanaume, watu wengine huko watakuwa hawalichukulii serious, watakuwa wanachukulia tu ni jambo la kawaida tu.
Akili zangu mimi na Lilian tunaelewana. Kwa hiyo akichukulia jambo la kawaida, wakimchukulia kawaida, mimi namchukulia ni mtu mkubwa kwangu. Kwa hiyo ni vile mtu ukisema eti da mbona fulani namchukulia kawaida, mfano kuna mtu ananidharau mimi. Ila mamangu ananiheshimu sana. Nashukuru mamangu ananiheshimu, japo unaweza ukanidharau, mwingine anaweza kanidharau. Akinipita ananisema, lakini mamangu akiniona anasema mwanangu amefika, ananiheshimu sana mama. Yeah.
Labda kufuatana na ukimya wako ambapo ulikaa kimya sana kwenye channel yako tulikuwa tuone vitu kule, na ili sasa hivi hapo umetangaza kwamba kuna vitu ambavyo vinakwenda kulipuka kule, unakwenda kuachia vitu vyako kule, labda kuwavuta wale mashabiki zako ambapo sasa hivi walikuwa wameshakaa kimya, ambapo walikuwa wasikilizi kazi zako, utawavutaje kwanza?
Cha kuambia nimewamisi kwanza, na kitu ambacho kimenipa furaha ni channel yangu nimeipata. Ile ile ambayo ameizoea ndio ambayo ilikuwa inasababisha mimi niwe kimya. Ni pointi kubwa, lakini cha kuambia nataka kuanza kudrop kazi na wasubiri kazi, mimi na wezi ni kazi kubwa ambayo natamani toke hata kesho au kesho kutwa. Kikubwa tu tutajuzana kwanza, atashuti na nitawalika TV zetu mje waone hata mazingira ambayo tumeandaa, wajue kama ni kitu kikali. Kwa hiyo kikubwa wakati chonjo na wewe tayari kunisikiliza mimi. Yeah.
Labda pengine kwa gisi ambapo ulivyokuwa kimya, mziki wa Kempo ulikuwa unauonaje kwanza?
Walikuwa wanapambana ambao nimewaacha, walikuwa wanapambana lakini sio kupambana kama nilivyokuwa nadhani. Wengi walikuwa wanaweka fujo.
Walikuwa wanaweka fujo.
Wengi ni fujo, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanapambana, wanasema huyu labda anapambana anajitafuta. Ila zaidi sana wengi ni fujo, wanaweka fujo.
Labda hao ambapo wanaoweka fujo, ungetutajia mmoja wapo watu ambapo walikuwa
Kirui brother inaweka fujo, Kirui inaweka fujo brother, inaweka fujo, inaweka fujo sana kwenye game.
Kirui inaweka fujo. Kwa nini kwanza wanaweka fujo?
Inaweka fujo cause nani, kuna ngoma ambazo wanazitoaga, hao walikuwa wanazitoa. Ni kama vile kujaibisha tu, mtu unatoka hapa enda fanya na Baba Levo, ati Baba Levo. Bora hata Baba Levo, H Baba.
H Baba.
H Baba ni chawa. Mfano mtu anatoka hapa enda kufanya na Mwijaku ni chawa. Bora hata Mwijaku ana brand na ana title. H Baba tuseme ni mtu ambaye alikuwa ni wa kawaida sana brother. Yani mimi siwezi nikalinganishwa naye brother, sikufichi. H Baba ni wa kawaida sana.
Tukiangalia wasanii wengi wapo Kempo wanakuwa na mzarau, wanadharau sana hii collab, lakini tukiangalia collab yenyewe inaenda sana. Inakuwaje hapo nyewe wasanii mnakuwa mnadharau kwamba huyu mtu kwamba ni chawa, lakini video inaangaliwa sana?
Sawa, inaangaliwa sana ndio, lakini kwa wale ambao walienda pale walibugi, sio msanii, hamna kitu. Wewe mwenyewe ushasikia nyimbo ya kawaida sana, video ya kawaida sana, video mbovu. Yani brother wangeachaga ile hoja wangepiga hata remix wangepost. Amekuja sasa kuharibu.
Tukiangalia Nyagomani sasa hivi hapo amevyofanya collab na H Baba, anakuwa akijisifu kwamba ngoma zake zinaenda international kwa kusema kwamba anasikika huko nje. Tukiachana na hapa kwetu Kempo sasa hivi anakuwa anasikilika hata Afrika nzima anasikilika. Kwako unachukuliaje kwanza hilo swala?
Hata mimi naweza nikasema dunia nzima nasikilika, una uhakika?
Unaweza kusema.
Mimi naweza nikasema hivyo. Kwa sababu nimesema, nasi amesema, na mimi nitasema dunia nzima nasikika. Sababu yeye amesema, labda naweza nikasema mimi nakuja kuambia hapa, oa, mimi dunia mimi nimeteka au nasikika kila sehemu. Mimi dunia nzima sio kila sehemu ambayo nishafika, na sio kila sehemu Afrika ambayo nishafika.
Yeah. Eh bana, huyo hapa ndo FRENXIO Mr. Walimwengu. Eh bana, ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra Bie the camera akiwepo my big brother JM, bila kumsahau JR Brand, hapo ndo mmoja wapo members za Mbavu TV, ambapo tunazidi kukusogezea vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Fahari yako hapa, fanya kusubscribe, comment, kumetisha zaidi kwa hakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Leo kwenye exclusive interview nilikuwa na FRENXIO Mr. Walimwengu. Niseme kwamba kwa siku ya leo nimekuacha kama na hivyo hapo.